Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kutana mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Paula bana, kuna video moja imeweza kupostiwa kwenye page moja pa Udaku. Watu wasema kumbe Paula naye ana tumbo kubwa. Paula ana tumbo kubwa sana tu na hapo hajazaa. Je, ukizaa itakuwaje binti? Wanampa pole sana, wanasema kwamba jamani, inabidi uanze kufanya mazoezi na mamako. Vinginevyo yani wewe kuja ufikie miaka 30 utakuwa na tumbo kubwa kwa kutokea duniani. Yaani utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo namwambia kwamba ajitahidi sana afanye mazoezi, ajitahidi ale au ana balance diet. Sio anakula sana kama vile anahama, kama vile anaenda kutolewa shingo. Inabidi awe anakula kwa balance ili mambo yaweze kuwa sawa. Ni baada ya video hiyo kuwa imepostiwa kwenye peji moja ya Udaku ikionyesha dada alikuwa ndani ya gari na akaulizwa Marioo yuko wapi, akasema kwamba Marioo kapumzika. Dada mfani hivi mzuri, lakini akamwambia kwamba tumbo sasa, mdogo wangu, tumbo linakuja kukuaibisha baadaye. Yaani wewe ni mzuri kabisa, lakini sasa tumbo hilo ndio linaenda kukuharibia show nzima. Yaani ulivyo mrembo alafu kaja kuwa na tumbo, utakuwa umeharibikia mno tena kwa kiwango kikubwa sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Wadaku, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa ya kwake Paula akiwa na mamake. Mamake pia anauliza kwamba mama, umeshaongea na Marioo? Anasema kwamba kuongea naye kiaje? Unajua mama hapendi shobo, hapendi maswali ya uchonganishi. Anajua kama unamuuliza maswali kumbe unamtega. Kwa mama akawa ameshtukia sio kwamba hawa watu hawa kuna kitu wanakitafuta kwangu. Hebu tuangalie kwanza video tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Niaje?
Roja, hebu niache.
Umepoa na shuka lako la Kimasai.
Olema ni nini?
Mama Omari mwenyewe. Hii jua utakuja na Omari. Eh?
Amepumzika.
Amepumzika eh? Mama mkuu mwenyewe. Unaongea na Omari eh? Unaongea na Omari eh? Niaje?
Roja, hebu niache.
Umepoa na shuka lako la Kimasai.
Olema ni nini?
Mama Omari mwenyewe. Hii jua utakuja na Omari. Eh?
Amepumzika.
Amepumzika eh? Mama mkuu mwenyewe. Unaongea na Omari eh? Unaongea na Omari eh?
Kama tunataka kuangalia video, huyu hapa anasema kwamba kumbe Marioo yupo naye kapumzika ndo maana kwamba kumbe Marioo kapumzika ndo maana hajaja. Wasi kwamba kumbe ana tumbo kubwa hivyo mpaka nimeshangaa. Wasema wewe hauna tumbo mpenzi, chakula kinapita wapi? Tumbo ni kawaida wewe. Wasema kinapitia kwa sura yako, mpuzi wewe, niache nikwambia wewe. Naona wanaanza kutukanana jamani, sipendi ugomvi mimi. Acheni kutukanana jamani, sio vizuri jamani. Kutukanana ni kubaya jamani. Wasema Mama Kajala na tumbo la mwanae. Tumbo bado mtoto mdogo haujaingia taleba, tumbo linakuwa kubwa hivyo. Au unakunywa bia mwenzetu. Kuongea naye kivipi kwa mfano? Mama amemind kwa kweli kusikia kama anaongeaga na Marioo. Kuongea naye kivipi? Wasi kwamba kitambi jamani hicho umekiona? Mtoto mdogo ana tambi huu jamani, jamani mastaa wana kazi kweli kweli. Nikajuaga sisi ndo tuna matambi, kumbe na yeye pia na usta wake wote ana tumbo kubwa kiasi hicho. Mimi nilitaka ajibu hapa kuongea na mamake Marioo nani? Mimi nilitaka ajibu hapa kuongea na mamake Marioo nani huyo kadandia. Wasi kwamba kitumbo jamani nimekiona Paula ana tumbo kubwa hivi. He, nilikuwa sijui mwenzenu. Sasa hawa mastaa hata hajazaa ndo kwanza na miaka 21, tumbo kubwa hivyo. Hasa ndio atafikia wapi sasa? Hilo tumbo litakuja limuue. Wasa kwamba anampiga pesa tu jamani. Ha jamani, tumbo kubwa la binti yetu umeliona? Wasema Paula kanenepa sasa hivi na ndora za mkwe wetu Marioo. Ukiketi hata kama huna tumbo linaonekana tu kidogo, acheni ushamba. Ukikaa, ukiwa umekaa tumbo linakuja. Hapa akisimama tumbo alipo. Tatizo lenu nyewe mnapenda kushadadia vitu vingine ambavyo hata vina maana. Kwani tumbo ni kawaida tu. Matatizo sio kawaida. Tumbo gani mtoto ambaye hata hana mtoto hata moja unakuwa na tumbo la hivyo alafu unasema ni kawaida? Kawaida ipi hiyo? Hiyo kawaida gani? Kawaida ya wapi? Hebu acheni hizo mambo wewe. Hizo mambo acheni, hakuna cha kawaida wala nini. Wasema dadeki nyie mtoto bado mbichi huyu, ila Harmonize Alijua kwa faida ya watoto. Tena Harmonize aisee amejua kuwanyosha wote wawili, mama na mtoto wote amefaidi, amekula kuku na mayai wake. Wasikwamba kwa promo jamani, mashallah uko vizuri. Wasikwamba Kajala kashazeeka sasa hivi, mtoto wake kama amefikia umri huu basi Kajala amezeeka kabisa. Yes, of course umri umekwenda miaka 40 kwa miaka 21, mtoto na miaka 21, mama na miaka 40, kwake amempata akiwa na miaka 19. Mapema sana, ingali bado mapema. Mimba amebeba akiwa na miaka 18. Shule alimaliza form 4 alimaliza mwaka gani? Hapo mimi sijui, sitaki kujua alimaliza mwaka gani. Hizo sio sehemu zangu za kazi. Wasema jamani, tiba ipo. Wasa kwamba wakasema kweli zigo hizo nguo za Ilala, maana nimeona imetoboka. Wasema Kajala ni mzuri na Paula pia ni mzuri. Kapola kikangalia mpaka unafurahia mwenyewe, macho yake tu mimi kwangu nakuwa hoi. Ni mzuri pia, anajipenda. Tatu, anajua kuvaa, anachovaa hakosei. Wengine wanajifunze kwake. Kajala akivaga nguo na Paula akivaa nguo wanapendeza sana. Yaani hicho ndio kitu pekee ambacho mimi kinanivutia kwa huyu bidada. Kwa sababu nimekuwa nikiona caption kila mahali na watu wengi wamekuwa wakisema nimfikie na mwishowe nilifanya hivyo. Okay, kwamba we love you so much. Sijawahi kukuchukia Kajala na Paula. Nyie mko poa sana kwa kweli. Wenye chuki na nyie basi wachukie tu, lakini sisi hatuwezi kuwachukia kwa sababu tunawapendeni sana. Kwa hiyo namuita Harmonize ili warudiane. Harmonize arudiane na Kajala Masanja. Harmonize hawezi kufanya hiyo ujinga hata siku moja kwa sababu kasha move kitambo sana na hawezi kumkumbuka tena. Wasikwamba kanafiki haka jamani katoto. Kwa hiyo unamuita okay. Unasema kwamba jamani huyu dada sijui kanifanyaga nini, maana amenikaa moyoni, yani nampenda kinoma. Paula nakupenda sana kipenzi changu, mimi nakupenda mno. Unatamani miaka irudi nyuma, no way, si utulie tu kama wallpaper jamani. Anaambiwa Kajala Masanja. Wasikwamba nawapendeni hawa wote, mama na mtoto, I really love them, nawapenda kweli kweli. Hizo jamani, hao ni mashabiki wakitoa maoni yao, wakiongea mawili matatu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa. Kuna video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi tuka subscribe kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuja kisha kutani on notification kila postia, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijia kwa taarifa na habari za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Biti wako wa kila siku. Chao. See you once you see me.